Babe, karibu.
Naendelea vizuri tu, ila naomba tu nikufahamu wewe ni nani, maana nina uhakika wewe sio mtu mbaya, na ndio maana umenisaidia hadi sasa. Ndio, nataka nikujue na nataka unisaidie kutoka hapa nikaungane na familia yangu, na kuahidi nitakupatia chochote kile utakachokitaka. Ndio, hiyo ni ahadi yangu kwako. Ni wewe? Kwa nini umefanya hivi? Ah, inawezekana vipi? Sitaki kuamini.
Huyu nani?
Ah, huyu mtu tu babe.
Bebi wako, si ndio?
Hapana.
Oa we nani?
I go by the name Pablo.
Unafanya nini nyumbani kwa mwanamke wangu?
Unajua Bigi, mimi kujielezea siwezi. Wewe muulize mchumba wako kama vipi.
Unaita dharau ndani kwangu, si ndio? Unajua nani anayelipa kodi hapa? Eti dogo.
Babe. Msamehe.
Huyu siwezi msamehe.
Oya sijakwambia uniombe msamaha kwa sababu mwenyewe sio mnyonge yani. Kwanza mwili wenyewe huo sambusa tu au mkate ukitia kwenye chai unalainika.
Wewe naye nakutetea lakini bado unajifanya mbabe.
Baby, acha nimfundishe adabu. Siku nyingine akome kuingia ingia kwenye vyumba vya watu.
Hold on. Hold on. Kwanza hauoni aibu kumwita huyu baby? Hivi na wewe mwili wako hauoni kama unambaka? Na ukilala naye si utamvunja hata mbavu?
He, wewe.
Ah, unaongea shombo sasa. Acha ngoja nikuonyeshe.
Oya, 145 wewe.
Ah, wewe 45, mimi 3900.
Wewe hutaki kuwa na wasiwasi. Hii inaitwa mbinu ya kivita. Unashambulia kidogo, kujilinda kwingi.
Baba, mi hata sikuelewi eti.
Wewe utanielewa hata kwa baadaye, sio lazima unielewe sasa hivi. Haya.
Please naomba nisamehe KP. Mimi pia sikutaka kufanya hivyo. Ni babangu ndo alinilazimisha kufanya hivyo. Haikuwa kwa matakwa yangu. Nakuomba kwa mara nyingine, naomba nisamehe sana. Tayari hapa nilipo nina matatizo mengi na sitaki kuongeza tatizo lingine jipya, na ninakuahidi haitojirudia tena na nitaondoka kabisa kwenye maisha yako.
Hapana, wala hupaswi kuomba msamaha, kwa sababu licha ya mabaya ulionifanyia, una wema wako mwingi sana uliowahi kunifanyia, na sijawahi kusema asante. Huenda wewe ndo sababu ya mimi kuishi hadi leo. Huenda ningeshakufa kule msituni na kuliwa na wanyama, ila msaada wako ulitoka moyoni na kunisaidia bila kujua mimi ni nani ama namiliki nini. Haitoshi, bado unaendelea kunisaidia pale ambapo ulihisi nahitaji msaada. Haijalishi nilikuwa na act kama chizi, naonekana kichaa, lakini muda wote ulikuwa karibu na mimi kunisaidia kwa mambo mengi sana. Lakini pamoja na yote hayo, sikuwahi hata siku moja kukushukuru kwa kazi nzuri uliyoifanya kwangu. Basi naomba leo hii nichukue fursa hii kusema asante. Asante sana Keta, nashukuru sana. Wewe ni rafiki wa kweli kwangu.
Alafu nilisahau kukwambia kitu. We Keta, Keta, huyu ameenda kuzura wapi tena? Keta, we Keta.
Nenda nyumbani na uwe na amani. Na kuanzia leo unaweza ukaniona kwa nadra sana kutokana na kazi ngumu na nzito ambayo ipo mbele yangu. Ila siku moja nitalipa fadhila ya wema wako uliofanya. Wahenga walipata kusema kwamba wema ni akiba isiyooza.
Karibu. Karibu Muli.
Asante. Danora, naomba nikuulize swali.
Niulize Muli.
KP alikuja kufanya nini?
KP?
Ndiyo, KP wa Aquino.
KP yupi? Mbona hajaja humu?
Basi mimi nilimuona.
Ulimuona na mimi?
Hapana, nilimuona peke yake akiwa anakimbia.
Sasa kwa nini unaniuliza mimi?
Sasa atakuwa amekuja kufuata nini kama sio wewe?
Una uhakika gani kama alinifuata mimi? Ili hali humu ndani kuna mama yake, kuna kaka yake.
Basi sawa, vipi kuhusu ndoa? Kama hivyo KP amesharudi. Vipi, utaolewa na Kisai au utaolewa na KP?
Nitaolewa na Kisai.
Samahani lakini Danora, kama nitakuwa nakuingilia. Kwa nini usiolewe na KP?
Simuhitaji tu.
Unadhani kuolewa na Kisai ni maamuzi sahihi?
Ndiyo, Kisai ni mtu sahihi kwangu na sio KP.
Mapya haya.
Nora,
Abe.
hebu njoo mara moja.
Sawa, nakuja.
Wewe tangazia na wenzio hizo namba zenu sijui 45 hapa 3900, hizo namba zenu za mikopo huko.
Babe, muache.
Tulia.
Babe.
Ndani.
Pablo, twenzetu.
Da, hapana blaza. Yule bonge hawezi kuletea dharau kiasi hichi. Acha nikaoa naye.
Nisikilize, sikiliza. Hali yako ishakuwa mbaya. Huwezi kwenda kupambana naye kwa sababu itakuwa mbaya zaidi. Acha hizo kwa sasa, twenzetu.
Blaza, yule mkata boflo tu. Ana bahati nimeumia. Ila yote kwa yote acha nikaumaliza naye.
Sikia Pablo, nisikilize. Tuna kazi muhimu sana mbele yetu. Hatuna muda wa kupoteza. Huyo jamaa achana naye. Subiri siku ukiwa na muda utakuja kumalizana naye, okay?
Okay.
Twenzetu. Nimeamua kuachana rasmi na masuala ya Nora. Nahesabia kama nimeshampoteza tu. Kwa sasa nataka niwe busy kupambania kiti changu ambacho kinakaliwa na braza yangu Kisai.
Yaani ungefanya maamuzi hayo tangia mwanzo, yaani mpaka sasa ungekuwa mbali sana. Tena ingewezekana muda huu ungekuwa ofisini kwako. Ila tatizo lako uliendekeza sana mapenzi. Hivi unafikiri wahenga ni wajinga kusema mapenzi upofu? Maana yake kwamba unafanya mambo ambayo kama mtu asiyoona.
Ni kweli. Sasa nataka tupange namna bora jinsi ya kuingia pale ofisini ili tuweze kujua, je, binamu yuko upande wetu ama yuko upande wake binafsi, ili tujue kwamba tunapambana na watu wangapi katika hii vita.
Ya, kujiridhisha ni muhimu, lakini yule binamu yako na wasiwasi naye sana.
Ya, wasiwasi ndo akili. Ila nataka tujiridhishe kwanza kama ni adui yetu ama yuko upande wetu, kwa sababu hakuna vita mbaya kama kupambana na adui ambaye yeye anakuona alafu wewe haumuoni.
Na kuelewa mpango wako ni upi?
Nakusikiliza.
Nora, nina habari njema siku ya leo.
Habari gani?
Mama ameridhia na amebariki mimi na wewe tufunge ndoa.
Oh, mama kashaniambia.
Oh, wow, kumbe amekwambia? Okay, anyway, ungependa harusi yetu iwe lini au ungependa tufunge ndoa ya aina gani? Niambie tu Nora, hata ukitaka mimi na wewe tukafunge ndoa yetu chini ya bahari, mimi nipo tayari kutumia gharama zozote zile, ili mradi wewe ufurahi tu, malkia wangu.
Mimi sitaki hata mambo mengi.
Okay, sawa. Ungependa harusi yetu iwe lini?
Hata ukitaka kesho, leo, mimi niko tayari.
Ah, wow. Unajua hadi muda huu bado siamini Nora wangu. Nakupenda sana Nora, nakupenda sana.
Asante, naweza kwenda.
Hapana, subiri kwanza. Mimi nilikuwa na ombi moja Nora.
Ombi gani?
Nora, unaonaje tukalala hata kidogo tu, japo nikukumbatie?
Hapana, kumbuka mimi na wewe bado hatujafunga ndoa.
Nora, hatufanyi kitu chochote, just nakukumbatia tu.
Haiwezekani Kisai.
Nora, haiwezekani kivipi? Si just kukukumbatia tu Nora wangu.
Unataka kunibaka? Nimeshakwambia nitaolewa na wewe. Haraka za nini sasa? Haya, nibake.
Basi Sikuwa na maana hiyo kipenzi, labda tu utakuwa umenielewa vibaya.
Naweza kwenda sasa?
Okay, sawa.
Pablo, andika namba za huyu mtu, alafu ukifika pale utamcheki, anaweza akakusaidia.
Da!
Vipi?
Simu yangu nimeacha kwa yule demu.
Da. Sasa na kule si ndo kuna ule bigi bwana wake, sasa itakuwaje?
Oya, ili jambo tunalopambania sasa hivi ni kitu muhimu sana kuliko ile bwanake tupatipwa.
Okay, kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi natimba babu, nenda kuchukua tambo langu.
Au twende?
Kwa nini sasa?
Yule bigi anaweza akakuzingua akakuumiza tena ujue.
Ah, yaani unataka twende watu wawili kwa ajili ya yule tipwa mmoja? Hicho kitu hakiwezekani. Wewe chidi tu hapa, mimi naenda kuchukua tambo langu. Yaani yule fresh tu asumbui.
Okay.
Na mipango ikikaa sawa nitakupigia simu.
Kuwa makini.
Ah, sawa, nadhani ndani ya wiki hii ndo nitaoa. Ah, hapana, hapana. Raundi hii nadhani kila kitu kitakwenda sawa kwa sababu nimejipanga vilivyo, na jambo zuri zaidi ni kwamba mwenyewe ameridhia. Eh. Ah, hapana. Kuhusu baba sina idea. Nafikiri nikishafunga ndoa ndo nitaanza mchakato rasmi wa kufuatilia mahali ambapo alipo. Sawa anti, wasalimie wapwa zangu wote. Sawa sawa. Ah.
Ha? We vipi, mbona unaingia kama chooni? Ukikuta navaje?
Kwani kuvaa nini? Kipi cha ajabu yani?
Okay, unataka nini?
Nataka simu yangu.
Simu yako? Simu yako hapa haipo.
Haipo kivipi wakati nimeacha simu humu?
Boyfriend wangu kaichukua.
Ah, kuda dadeki. Yaani kunyoshea nyoshee na simu yangu anichukulie. Oya, nitavuruga vuruga wewe na tipwa wako.
Kwa hiyo mimi nifanyaje sasa? Nilikwambia uondoke ukajifanya mbishi. Boyfriend wangu kaikuta simu yako hapa, kaichukua kwa sababu alizania mimi wewe ni mchepuko wangu.
Sasa sikia, mimi nachukua simu yako. Siwezi kukosa mawasiliano kwa sababu ya kudekezana kwenu.
Ah, we simu yangu uchukue.
Tutaona.
Ah, acha simu yangu. Niachie simu yangu nakwambia.
Kwa hiyo bwana wako kuchukua simu yangu unaona ni sawa, si ndio?
Nimekwambia sitaki, mbona ulipasua simu yangu?
Sasa sio simu tu, kinachofuata nitakupasua hadi wewe.
We kaka upoje lakini, au nimefanya makosa mimi kukusaidia?
Hilo utajua mwenyewe. Mimi siwezi kukosa mawasiliano tu kwa sababu ya kumdekeza huyo bwana wako.
Sawa basi, wewe chukua hiyo simu, mimi nige laini zangu tu basi.
Simu sikupi na laini naondoka nazo. Kwanza njaa inaniuma. Ile tipwa lako limenitoa chakula changu chote nilichokula.
Kwa hiyo
Mimi chips naishi nazo.
We mkaka upoje lakini?
Lakini
Nipo kama unavyoniona yani. Alafu kula starehe. Sawa? Kama hujui kifungu cha 599 kwamba kula ibada, basi tula wena basi tu Masimba.
He.
Maelezo wako anapiga.
Naomba nipokee.
Upokee kivipi? Hii simu ishakuwa ya kwangu.
We mkaka vipi lakini?
Ndio hivyo.
Unajua naweza nikaenda kukushtaki.
Nenda tu au unataka nikusindikize?
Hello, my love. Mbona umechelewa kupokea simu?
Kaza sauti wewe. Mwili mkubwa sauti ya Zuchu.
Shit, we mpuzi. Umerudi tena?
Mimi ni kama Jesus tu. Yaani nikiondoka lazima nirudi.
Sawa, kumbe kipigo nilichokupa hakija kutosha.
Nisikilize wewe tipwa tipwa. Simuondoka na simu yangu, sasa mimi naondoka na simu ya demu wako.
Wewe boya, ukiondoka na hiyo simu utajuta.
Oya. Sio simu tu. Na ukiendelea kuongea ongea nitaondoka na huyu demu wako.
Mpuuzi wewe, usiombe nikushike niti.
Mpuzi sana bwana wako. Ananitishia mimi?
Sawa, unakwenda wapi na pasi yangu?
Na yazima mara moja nitakurudishia.
Ah. Ah.
Mwekezaji? Mbona sina appointment na mtu yoyote leo? Hapana, sina appointment na mtu yoyote leo. Ni mwekezaji gani huyo? Aya, sawa, mruhusu aingie.
Naitwa Patrick Mandela, ni mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Garden Investment.
Embu nitolee upuuzi wako hapa. Go straight to the point, unataka nini?
Okay. I go by the name Pablo, 45 kitengo, hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani?
Unajua, hadi sasa siamini. Wewe unawezaje kufanya hivi? Nora, nini maana ya haya yote? Naomba unipe majibu leo tafadhali.
Karibu kwenye mchezo wa ALBASTINI, Mr. Aquino.
Israel London. This is for you, kpwaaquino and the Boo from Dar es Salaam, Tanzania.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebuu qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il Écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont encourées. Ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Yeah. Le matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolela, on dit Kolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo haya endi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi te dire, kashake.